Bongo Trendy TV.
Hili ndo gari ambalo wanashuka Superwoman katika media ya Wasafi. Of course tunamwona hawa atarejea, tunamwona Malkia Karin, tunamwona official dancer wa WCB Angel Nyigu, tunamwona Queen Darlene, tunaona watangazaji wa Wasafi pia wapo. Watu wengi mbalimbali, watu mbalimbali wanashuka kweli kweli. Tunamwona Gigi Money, Mama Maira yuko pale anashuka pia. Tunamwona Zee Cute, tunamwona Tess Chocolate, tunamwona Army Girl. List ni ndefu kweli kweli ya watu ambao wanaoshuka na wamependeza kweli kweli, wamevaa t-shirt zao za Super Women. Wamependeza kweli kweli. Bado list ni ndefu nazidi kushuka, lakini tunamwona pia Lina Sanga naye anashuka kwenye gari. And of course wako wengi kweli kweli. So Queen Darlene hello, mtu ambaye wanaongoza wanakuja, so sijui watapita hapa kwenye hii red carpet ambayo kwa ajili ya kuwa huo ndo msafara wa Woman ambapo wamekuja kuifungua rasmi katika shule ya sekondari ya Jangwani. And of course wamependeza kweli kweli. And of course so nazidi kuongeza na ile vibe la wanafunzi wa shule ya Jangwani. And of course shule watu wana shangwe kweli kweli. Na so tunapendeza kweli kweli, tunamwona Gigi Mama Maira, Lina Sanga na Gigi wanapiga story pale. Watafahamu nazungumza nini, wamependeza kweli kweli. Kweli ni superwoman wanawake. Pita mwana Dida Shaibu bwana, Dida kumbe yupo bwana. Yeah, kwa hiyo so list ni ndefu, piga picha. And of course wamependeza kweli kweli Gigi Mama Maira kwenye ubora wake. So wako wanapiga picha. Okay. Sawa, list ni ndefu kweli kweli, labda tu nikukumbushe tena kwamba tuna Army Girl, tuna Dida Shaibu, tuna Tessy Chocolate, tuna Zekio, tuna Malkia Karen, tuna hawa wantarejea. And of course hawa wantarejea ni kitambo kidogo hatukumuona, so final leo tunamuona hapa. So wanapiga picha ya pamoja na hiyo wanakuja hapa katika shule ya sekondari ya Jangwani. Na Gigi, tuko na Gigi. Gigi, mambo vipi?
Do you know what? I'm tired of this life. I wish you guys know. Yani kuna muda mngeingia kwenye maisha ya mtu mkajua hataki tena interview, hataki kuongea, hana majibu yenu. I just want to live my life. It's okay.
Ni influencer, kuna watu na influence Gigi, still wanatamani kujua vitu kutoka kwako.
There's no one. There's no one I'm working with in 2022 yet. I didn't accept any deal yet. Sina deal na mtu yote aseme hapo. Like we have a deal, no contract. I'm free person. I want to live my life. Is it bad? People are looking for fame, not me. I don't want fame. And I'm so emotional. I don't need interview. I didn't even plan this. That's why nimeondoka wa kwanza. Can you just leave me alone? Please. And don't ask me shit, my nigga. That's we can talk about. Sina haja kupromote iko imetoka. Ni kila mtu ameona. Is the grudges and hate they can support people. I'm okay. Yo, I come here for kids, right?
Hongera, hongera, ni ngoma kali.
Not my personal life.
Okay. Okay, so lakini unaonekana pia una mashabiki wengi ambao wanakukubali katika wanafunzi pia.
You everywhere.
Gigi, wakati unaingia pia wanafunzi wamekushangilia sana.
Sija request boda. No, man. Sorry, naomba nikulipe nataka tax. Mnanivuruga mpaka nimerequest boda boda, mnaona?
No, lakini Gigi, hapo kuna watu wana inspire sana, wanafunzi wamekushangilia kweli kweli Gigi.
Okay, what do you guys want?
Okay, First of all, tulia. First of all, umekuja leo wapi? Kuna vijana pia still wana inspire, unazungumziaje vijana kuwa na vibe, wanatamani kuwa kama wewe?
Okay, which one you know I inspire? I want to hear from you.
Wanafunzi hapa wamefurahi kweli kweli kukuona Gigi.
Yes, they are kids. They don't even need to be inspired by me right now. I just tell them what they have to be through. I didn't come here to inspire anyone about my life. I don't even want to use Swahili because there's too much Swahili people. They're waiting for interview and use them like vitu vya kupost WhatsApp. Not everything is for posting. I don't need an interview. I look at you as I know what you want to ask me. Sitaki kuulizwa ujinga. I'm a free person. I can live the way I want to do. Period. My nigga, what you say? Can you let me request my taxi and leave?
Sasa tumalizie basi, sawa, umekuja leo kama superwoman, ni project saa.
Nimekuja, yes, I am superwoman, my nigga.
Yeah.
I live my life. I have my baby, I have my boyfriend, I have my good life. Sidangi. Oh shit. I don't want to interview. I wish you know. Wewe unatakaje na wewe? Nyinyi mnapiganaga na mimi. I hate this life. I'm not here for fame. I'm here for kids. Sija hapa kwa ile interview, ni watoto wamenileta hapa. Mnanielewa?
Na sisi tunataka tuzungumzie swala hilo hilo Gigi.
Watoto wa watu wamekosa nini na hizi kamera zenu?
No.
I entertain them the way I have to. I am.
Ukiwa kama dada,
I'm not their mother. They have their life. I have my life. I take care of my Myra. Can you just leave me?
tunataka tukuzungumzie ujio wako kwenye jambo kama hili kubwa ambalo
Oh God. I deserve. I am a mother. My daughter will be here one day. I am a mother. Be
Gigi, kwa nini unaonekana una hasira sana?
none of your business. I have my personal life. I deserve to be mad. I deserve to be happy. I deserve to cry and to smile. What's up with you? You don't even know what you're doing. You're just smiling like a stupid asshole.
Sana ma Superwoman katika viwanja vya shule ya sekondari Jangwani. Tumewasubiri kwa udi na uvumba. Jamani, si mmewaona mjawaona? Wenyewe sio wenyewe. Leo hapa tuko nao sana. Tukisema Superwoman hamna kitu. Wageni wanasema hivi, wenyeji wamelala mno sana. Alafu mnasema hii ndio shule kubwa ya wasichana Tanzania hii. Tukisema Superwoman, tukipiga ya mwisho tunataka hawa wageni hawa mili yote isisimke, au sio? Then tunakuja kwa wale, si mnawajua wale? Hamjawajua vizuri, kwa sauti hizo mmewajua nyie? Hapo mmewajua. Kwa hiyo tutakuja kwa wasanii wetu na kuna jambo kidogo litatokea, ila karibu sana.
Superwoman mpo? Sisikii sauti zenu, mpo? Kwa majina naitwa Neema Lugalata, ni meneja ya rasilimali wa Wasafi Media. Wangapi wanataka kuwa mameneja rasilimali watu huko baadaye? Okay, sasa nichukue nafasi hii kuwakaribisha watangazaji, mtasikia sauti zao.
Superwoman. Bado sijawasikia. Superwoman. Okay. Mimi naitwa Amigel, okay? Mimi naitwa Amigel kutoka kipindi cha The Switch Wasafi FM pamoja na Big Sunday Live ya Wasafi TV. Nawapenda sana.
Superwoman. Mimi naitwa DJ Nina kutoka Music Department. Natokea Wasafi Music Department, lakini pia mimi ni mwalimu. Nimesoma languages na linguistic translation bachelor yangu. Kwa hiyo na watu wa HGL, HKL hapo language.
Jamani, piga makelele kwa DJ Msomi. Kwamba tunaonesha kwamba unaweza kuwa DJ alafu umesoma vile vile.
Superwoman. Mimi sijawasikia. Unajua mimi ni mwanamichezo, kwa hiyo nataka kusikia zile sauti. Superwoman.
Wangapi hapa wanapenda kuwa ma sports lady? Mnapenda michezo? Sawa, mimi naitwa Mwanaidi Suleiman, lakini wengi wananifahamu kama kiungo mkata shombo, kiungo mkabaji na pia kiungo mkata umeme. Nawapenda sana.
Superwoman.
Kuhesabiwa.
Mbona kama sijaongea kicorporate? Superwoman.
Jitokeze kuhesabiwa.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Salma Dakota. I can't believe it. Sawa bwana, kwa majina naitwa Salma Dakota, nafanya kipindi kinaitwa Good Morning. Sawa bwana. Mnasema nimsalimie nani? Na mwingine? Na mwingine tena? William, eh? Nimekuona wewe. Sawa, nitafikisha salamu zote kwa Babu Zembwela, Charles William, Orest Kawau, David Rekizo Renyagira pamoja na asante sana.
Asante sana. Tumpigie makofi mengi dada Salma. Dida, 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 Dida.
Okay, mambo vipi? Sijasikia mambo vipi? Jangwani halo. Superwoman. Naitwa WDDI. DA Dida. Halo halo. Jamani, oh, mimi ndio kile kinachoitwa mwanamke ungangalo kwenye kisheti nipo, andazi nipo, yani napatikana kila kona. Ukija mwembamba utarudi mnene. Halo halo. Jamani, sina la ziada, nawapenda sana.
Jamani, tunasema mtu akisema nawapenda sana, tunakupenda pia. Jamani, mmeona mambo hayo? Hata hayo mambo hayaendi bila elimu kichwani. Karibu.
Superwoman. Wangapi wanapenda kusikiliza na kutazama taarifa ya habari? Naitwa Salma Mzungu kutoka dawati la habari Wasafi FM.
Asante sana dada Salma Mzungu.